Tunafurahi Watanzania, wakulima wanafurahi kwa sababu kiongozi wao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kipindi chake cha miaka 400 wote mmeona kabisa kwamba wakulima wamefurahi kote nchini kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele wa kuwawezesha wakulima kuhakikisha kwamba wanapata mbegu bora, lakini na pembejeo nyingine muhimu kama mbolea. Na kwa uzuri kwa wakulima wameyaona hayo umuhimu wa kiongozi bora. Mheshimiwa Rais kwa miaka 4 amekuwa kiongozi bora kwenye mambo ya kilimo kuhakikisha kwamba wakulima wanaenda vizuri. Kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo kuhamasisha na tuna imani kabisa wakulima wanaenda kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lazima tukubali tutoke kama nchi, tutoke kwenye kilimo cha kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba tunategemea mvua. Lakini ukiangalia nchi yetu ya Tanzania kwamba tuna vyanzo vingi sasa vya maji. Lazima Wizara ya Maji na Wizara ya Kilimo, kwa sisi viongozi na Mheshimiwa Bashe, kwa kweli tumekuwa na ushirikiano mkubwa kuona namna tunaweza tukakibadili kilimo kutoka kilimo cha kutegemea kudra za Mwenyezi Mungu na kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kitaleta mapinduzi makubwa na kitaleta mafanikio makubwa na uchumi wa Tanzania utabadilika katika eneo la kilimo. Kwa dhati ya moyo nimpongeze sana Mheshimiwa Bashe, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri pamoja na watendaji wake, na amekuja na si mara moja si mara mbili, tumeshakaa kuona namna gani miradi ya maji ambayo tunaoijenga iendane na fursa katika swala zima la umwagiliaji. Kwa mfano sasa hivi tuna mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuleta Dodoma, lakini tuna project ya kutumia Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo pamoja na ujenzi wa hii miradi ya maji iendane na component ya umwagiliaji ili kuweza kufanya mageuzi hasa katika eneo la kilimo. Kwa hiyo kubwa tunafarijika kwamba tunapita tunaona wenzetu wa kilimo namna walivyobeba ajenda, walivyobeba maono, namna gani wanavyokwenda. Kwa kweli mimi naupa maua yao, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, na mimi kama mkulima leo nimepata elimu kubwa, nafarijika sana na na imani nitaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.